Karibu Shafii TV Online ili uwe mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza. Ebana, inakuwaje? I hope uko poa na still unaendelea kuenjoy kila video mpya ambayo tunaidropisha on time. Moja kati ya bad breaking news ambazo zimetufikia ni kuhusiana na kifo cha msanii nguli katika industry ya comedy ambaye almaarufu ni Erick. Jina lake kamili anafahamika kwa jina la SoboganZabron, lakini almaarufu ni ErickIvyoIvyo. Of course ni moja kati ya wasanii wa comedy ambao wamedumu sana kipindi kirefu katika industry. Ebana, ukizungumzia wasanii wa comedy ambao pia ni marejendari, basi huwezi kosa kumtaja Erick. Of course watu wengi mtakuwa mnamfahamu msanii Erick. Rest in peace brother. Msanii Erick amefariki huko Kibaha mkoani Pwani kwa ndugu zake. Of course alikuwa anajiuguza, alikuwa anaumwa TB, lakini alianza kukaa poa katika kipindi fulani, lakini mwisho wa siku kansa ya ngozi ikaambatana na huo ugonjwa ambao alikuwa anasumbuliwa wa TB, japokuwa alikuwa anajisikia vizuri, lakini hatimaye aliweza kufariki dunia, na kwa sasa msiba uko Kibaha huko mkoani Pwani kwa ndugu zake, na taratibu za mazishi zinaendelea, na tutaendelea pia kuwajuza kila kitu ambacho kitakuwa kinaendelea huko msibani mkoani Pwani Kibaha. Ebana, Shafii TV, wasanii wengi lakini pia mashabiki wa Erick wamepokea taarifa hii kwa masikitiko makubwa, na tumeona pia wasanii wengi wameweza kumposti Erick kupitia Instagram page zao, Twitter pamoja na wameweza kuelezea pia wasifu tofauti tofauti wa msanii Erick. Kuna wasanii kama vile Ringo, wasanii kama vile Maufundi, wasanii kama vile Tin White pamoja na wasanii wengi ambao walishawahi kufanya naye kazi, msanii wa comedy ambaye anafahamika kwa jina la Erick. Na kuna mashabiki pia wengi ambao wamemposti Erick katika peji zao tofauti tofauti, wengi wamezungumza mema ya Erick. Of course tunafahamu kwamba Erick alikuwa ni mtu fulani hivi ambaye havimbi, by the way alitengeneza mashabiki wengi katika industry ya comedy, na kama ambavyo nimekujuza last time kwamba ukizungumzia wasanii 10 marejendari katika tasnia ya comedy, basi huwezi kosa kabisa kumtaja msanii Erick. Na of course alikuwa na trend sana na style yake ya kubana kisauti, na walimbatiza pia jina la ErickKisauti. Of course amefanya mengi, Mungu ampumzishe adhabu ya kabri huko aendako. Ebana, rest in peace ErickKisauti wa Ivyo Ivyo. Ebana, Shafii TV pamoja na uongozi mzima pia tumepokea kwa masikitiko makubwa taarifa hizi za kifo cha aliyekuwa msanii wa comedy ambaye anafahamika kwa jina la Erick, na tunaendelea pia kumwombea huko aendako, Allah Subhanahu wa Ta'ala amwepushe na adhabu ya kabri. Ebana, rest in peace brother, rest in peace ErickKisauti, rest in peace brother SoboganZabron, mbele yako nyuma yetu. Ebana, mi sina mengi sana, lakini ni kuachie muda huu mtazamaji ambaye bado haujasubscribe kupitia YouTube channel yetu ya Shafii TV, basi hakikisha unabonyeza maandishi ambayo yako chini ya video hii ambayo yanasomeka subscribe, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itajitokeza ili usipitwe na kila updates kuhusiana na taarifa za mazishi ya msanii Erick. Lakini hautopitwa na habari zote za michezo, siasa, uchumi, elimu pamoja na burudani. Lakini kama una chochote ambacho ungependa kukizungumzia kuhusiana na msanii Erick, basi tuandikie maoni yako hapo chini na tutapita nayo moja kwa moja. Lakini pia usisahau kuungana nasi kupitia mitandao yetu tofauti tofauti ya kijamii kama vile Instagram, Facebook, TikTok, Snapchat pamoja na Twitter, ambako tunatumia jina moja tu la Shafii the Honest. Ebana, mimi na sign out muda huu till next time, so bye bye.